Robo fainali imebaki kuwa historia kwa watoto wa Jangwani, na hii imekuwa ni story mbaya sana kwa mashabiki kutokana na kile ambacho kimetokea leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu kila mtu alitegemea kwamba wanaweza kutumia vizuri uwanja huu wa nyumbani kwenye michuano hii ya kimataifa, kwa sababu ni kama ilivyozoeleka kwamba timu zinazotoka nje zikifika katika uwanja wa Benjamin Mkapa zinapata wakati mgumu sana, na ndio imekuwa ni kama kimbilio la watu kuweza kujikwamua katika hali ngumu kama kufuzu kwenye michuano muhimu kama hii ya klabu bingwa barani Afrika. Simba amefanya hivyo mara nyingi na sidhani kama aliwahi, lakini ni mara chache sana aliweza kushindwa kuweza kutimiza lengo kama ni kufuzu ama la, kuelekea robo finali ama hatua ya makundi na vitu vingine kama hivyo. Lakini leo Young Africans ameshindwa kuonesha umwamba kwenye uwanja wake wa nyumbani baada ya kukubali kulazimisha sare ya bao 0-0 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ni comments nyingi zinadai kwamba wachezaji wameweza kupoteza nafasi nyingi, na sio kwamba wamepoteza tu, walizitengeneza nafasi nyingi lakini walishindwa kuziconvert na kuwa magoli kutokana na sababu za hapa na pale ambazo ziko nje ya uwezo wao. Lakini all in all ni matokeo uwanjani, na Tanzania inapoteza mwakilishi mmoja na anabaki mmoja kwenye kombe la shirikisho ambaye ni Simba, ambaye sasa hivi ameshajikatia tiketi ya kuelekea robo finali ya shirikisho barani Afrika. Lakini mechi yao itachezwa kesho, na kama unavyofahamu kwamba wanahitaji kupata nafasi ya pili kwenye ya kwanza kwenye kundi lao. Kwa hivyo wanahitaji ushindi wa aina yoyote ile ili waweze kufikisha pointi 13. Na kitu kingine muhimu ambacho wamekumbushwa mashabiki ni kwamba haihitajiki mtu wa aina yoyote kuweza kusogea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu kuna adhabu ambayo imetolewa kama nilivyokuelezea kwenye video zilizopita kwamba wameweza kupigwa faini ya dola 40,000, karibia milioni 100,600,000 kwa exchange rate za sasa hivi unaweza ukasema ni milioni 1,600,000. Lakini pia kucheza mechi moja bila mashabiki. Mwanzoni ilikuwa mechi mbili, lakini sasa hivi wamesema wamepunguza. Kilichobaki sasa hivi ni utekelezaji tu ambao wao wenyewe wanahitaji kuwa makini zaidi katika kuwa control mashabiki zao, kuweza kuonesha ushirikiano kwenye kutimiza hiyo adhabu. Lakini serikali pia ilitoa tamko zito kuhusiana na adhabu hiyo, na inawatakia kila la heri pia Simba kuweza kuelekea katika safari yao hiyo ya robo finali. Ndio hivyo tena, mwananchi ameshindwa, lakini tuone kama Simba ataendelea kufanya vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa. Nakumbuka last time Simba alitoka robo finali, lakini mwananchi akaenda mpaka finali kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo anything can happen. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Hii ni NTV.